Ikiwa imesalia miezi miwili kuweza kumaliza mwaka 2023, basi nikwambie kwamba mwaka huu hautaisha kinyonge kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambapo msanii Harmonize ametangaza kuachia album mbili, moja ikiwa kimataifa na nyingine ni ya Bongo Flava, na albamu hizi zitaachiwa kabla ya mwaka huu kuisha. Harmonize anasema kwamba nitaachia albamu mbili, moja ya kimataifa na nyingine ya pure Bongo Flava inshallah, alafu nitaachana na hizi mambo za album. Nimegundua huku ushindani sio mkubwa sana, anasema bwana Harmonize. Nataka nikukumbushe albamu ya mwisho kuitoa Harmonize ni albamu inaitwa Made for Us ambayo imeongoza kupata wasikilizaji wengi kwenye mtandao wa Boomplay ndani ya mwezi wa Septemba mwaka huu 2023. Albamu hii ya Made for Us ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza inaitwa Mwenyewe, ya pili My Way, ya tatu Leave Me Alone, ya nne Wote, ya tano Nitaubeba, ya sita Utanikumbuka, ya saba I Miss You, ya nane Die, ya tisa The Way You Are, ya 10 Miss Bantu, ya 11 Best Friend, ya 12 Deka, 13 Too Much na 14 ni Ameloa. Wapo maproducer ambao wamepita kwenye albamu hii hapa akiwemo B-Boy Beat, Paul Maker, akiwemo Gachi B au maproducer ambao wamebahatika kuweza kutengeneza album ya Made for Us ya kwake Harmonize. Sasa hizi mbili ambazo zinakuja, moja ya kimataifa na nyingine ikiwa ni pure Bongo Flava, ni yapi matarajio yako? Albamu hizo zinaweza kufikia moto huu wa Made for Us?